Nataka nikukumbushe hekaheka ambayo niliwahi kuileta kipindi cha nyuma, ambapo kuna baba mwanaye alipotea miaka kama 3 iliyopita. Mtoto wake alipotea akiwa na miaka 2 na aliibiwa. Na alivyoibiwa yule mtoto, walifanya jitihada za kumtafuta sana kwa kipindi hicho, lakini mtoto yule hakuweza kupatikana. Sasa baba wa mtoto kuna siku aliona kwenye Facebook mtu ameposti kwamba mtoto huyu yuko Mbeya, hana mwenyewe, kwa anayemjua awasiliane na mimi kwa namba hii, akawa ametoa namba. Kwa yule baba alipomwangalia huyo mtoto akaona kwamba ni mtoto wake kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Alivyomuona yule mtoto akaona ni mtoto wake. Japo alikuwa mtoto ni mkubwa, anaonekana kama ana miaka 5 hivi au 4. Kwa hiyo baada ya kumuona yule mtoto akajua huyu mimi ndo mtoto wangu. Akawasiliana na yule mtu akamwambia, mimi naomba nije nimuone huyu mtoto, nahisi kama ni mtoto wangu sababu mimi mtoto wangu aliibiwa miaka 3 nyuma iliyopita. Yule bwana akamwambia sawa. Kwa hiyo yule baba alifunga safari akaenda Mbeya akamuona yule mtoto. Alivyomuona, kwa mujibu wake mwenye baba anasema ni mwanae. Yaani kwa jinsi alivyomuona ameona ni mtoto wake kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo kwenda kufuatilia ustawi wa jamii, kwa sababu yule mtoto kule Mbeya inavyosemekana walimuokota. Kwa hiyo alikuwa yuko chini ya ustawi wa jamii, alikuwa analelewa sehemu. Walimkuta tu barabarani wenyewe wanavyodai anazurura huko Mbeya, ndo akamchukua. Sasa baada ya kufika sasa yule baba ustawi wa jamii, baada ya kwamba sasa nenda ustawi wa jamii ili uweze kumpata mtoto wako, alipofika huko ustawi, baada ya kuelezea kwamba huyu ni mwanangu, ustawi wa jamii wakamwambia sawa, kama mtoto wako ni sawa, lakini inabidi kafate utaratibu, na utaratibu ni kupima DNA ili tuweze kuhakikisha kama huyu mtoto ni wa kwako. Sasa basi kidogo ikawa ni ugumu kwenda kufanya hiyo DNA kutokana na gharama, ikawa ngumu kwa yule baba, ndio ikabidi anitafute mimi kwa ajili ya kuja kuzungumza na nyinyi wa Tanzania ili muweze kumchangia apate hela afanye DNA. Lakini kwa bahati nzuri wakati tunafanya kile kipindi, waziri Mheshimiwa UmmyMwalimu alisikia kipindi. Kwa hiyo alivyosikia alimpigia simu yule baba na kuweza kumsaidia taratibu zote za kuweza kufanya DNA. Na kweli akafanya DNA akafanikisha. Sasa basi msikilize, baada ya kutoa kipindi na kwenda huko Mbeya kufanya hizo taratibu zote za DNA, jambo gani ambalo lilifuata? Endelea kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu. Usiache kusubscribe ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi kupitia kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu. Kwa hiyo baada ya kipindi unasema ukapigiwa simu na Waziri Ummy.
Waziri UmmyMwalimu alinipigia simu kwamba nitafanya mpango wa kuonana na mkemia mkuu wa serikali. Basi kweli muda huo huo, yani ile anakata simu na mkemia mkuu naye anapiga simu. Akaniambia, bwana, nakuhitaji ofisini uje kesho. Kweli mimi nikafunga safari asubuhi yake mpaka ofisini. Tukaingizwa kwenye chumba, mimi na mke wangu tulikwenda kule ofisi za mkemia mkuu. Kufika kule tukaingizwa kwanza kwenye chumba cha kuhojiwa. Tukaeleza yote yale ambayo tunayojua sisi. Alipotea potea vipi, ilikuwaje, kila nani yani tuliyozungumzia pale. Akasema basi mimi leo nawachukua vipimo wewe na mama. Na kweli tulichukuliwa vipimo pale. Baada ya kuchukuliwa vipimo, kwa hiyo tulipanga safari ya kwenda Mbeya. Wakanipa mtu mmoja kwenda naye kule Mbeya. Baada ya kufika kule tukachukua vipimo vya mtoto. Baada ya kuchukua vipimo vya mtoto tukalala siku ile, asubuhi yake tukageuza kurudi Dar es Salaam kupima vipimo hivyo. Baada ya kupima vipimo vile, baada ya wiki mbili ndo akatoka majibu kwamba majibu yako tayari. Nimepigiwa simu lakini kutoka Mbeya kwamba majibu yapo tayari, kwa hiyo ufanye jitihada ya kuja kusomewa majibu. Itabidi mimi nimtafute tena mkemia mkuu kumueleza. Akanambia ni kweli majibu yashafika Mbeya, kwa hiyo nahitajika kwenda. Nikamwambia mheshimiwa, hali yangu kama unavyoiona kwa sasa hivi sina kitu kiufupi, yani sina hela, sina kazi, nipo nipo tu, kazi yenyewe nimeachishwa kutokana na tatizo hili la mtoto. Kwa hiyo naombeni msaada wenu tena.
Mkemia akanambia nipe siku ya leo, kesho tapata jibu lilokamilika. Na kweli namshukuru hapo, akafanya mpango juu chini awezavyo yeye, yani mimi sijui kama amefanyaje mpaka inapatikana nauli na kunikabidhi nauli. Siku inayofuata mimi nikatoka hapa nikaenda Mbeya. Baada ya kufika Mbeya asubuhi yake, maana nilifika saa 3:30 nadhani kule.
Usiku.
Asubuhi yake ndo tukaanza utaratibu wa kwenda kusomewa vipimo. Tukatoka pale mpaka hospitali. Kuna hospitali moja hapo kule kule Mbeya ambako ndio iliko ofisi ya mkemia nani wa nani ustawi jamii. Kufika pale ikatolewa ile bahasha, tulikuwa mimi, askari yule polisi, yeye mama yule wa ustawi jamii na yule mama anokana yule mtoto. Tukawa tumejumuika pale, ikawa imefunguliwa bahasha pale, yakawa yamesomwa majibu yale. Baada ya kusomwa majibu yalivyoonyesha kwamba mimi nimepata 3% kati ya yale majibu. Mama hajaonekana katika yale majibu, ina maana mama ni 0. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe 3% haiwezi kutosheleza. Kwa hiyo na mimi mwenyewe sikuwemo kabisa katika muonekano wa ule mtoto kwamba sio wangu. Kwa hiyo pale pale nikaambiwa kama unahitaji kurudia majibu na ni kurudia vipimo, andika barua hapa hapa Mbeya. Ukishaandika barua basi ya kurudia vipimo, basi utaiacha hapa, utaratibu wa kufanya tena vipimo itaendelea. Sasa mimi nikajiuliza, nikasema hili wamenisaidia serikali, sasa mpaka tunafikia hapa, sasa msaada mwingine nitaupata wapi? Na pesa sina. Ukisema labda niwe na pesa ya kutoa niweze kurudia vipimo, sina. Nikamwambia basi kwa sababu kwa sasa hivi sipo sawa, kama ni mtu ambaye ni sijielewi mpaka sasa hivi kutokana na jinsi nilivyohangaika kwa huyu mtoto mpaka inafikia hapa, sijielewi. Ile ngoja kwanza niende nyumbani, alafu nitajua nifanyeje. Na kweli asubuhi yake mimi nikarudi zangu Dar es Salaam. Sasa baada ya kurudi hapa nikabidi nimpigie mkemia mkuu simu. Akaniambia mimi bwana nasafiri kidogo, ila kama ukitaka kuonana na mimi basi nikirudi mimi nitakutafuta kwenye simu, nitakutafuta, nitakupigia simu, utakuja ofisini. Nikamwambia sawa. Basi jana ile nadhani ndo alinipigia simu. Nikamwambia bwana, simu mimi hapa imeisha chaji, kwa sababu hatuwezi kuelewana, ukipiga inakata. Kwa hiyo ngoja niweke chaji, tutaongea. Mimi namwambia mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo kwa jana ile ndo, kwa leo sijamtafuta kwenye simu kwa sababu sina salio.
Basi sawa sawa, lakini ulivyoona mtoto wewe unaona ni wa kwako kabisa au umeridhika na majibu ya DNA?
Majibu ya DNA kwa kule nilivyosomewa Mbeya niliridhika kwa sababu sikuwa sijui. Lakini baadaye au baada ya mimi sasa kumpigia yule mama wa Mbeya na yule, yani yule mama wa Mbeya aliniambia kwamba ukihitaji kurudia majibu narudia. Unaona? Lakini kisura ukimwangalia mtoto na majibu alivyotoka tofauti. Majibu yametoka sio. Lakini ukimwangalia mimi na yeye tumeendana sana na yule mtoto. Yani tumefanana.
Ila wewe kwenye nafsi yako, yani wewe kama wewe umeridhika kwamba yule mtoto sio wako?
Mimi sijaridhika.
Unaona ni wa kwako?
Sijaridhika kwa kweli. Ningekuwa nimeridhika nisingemtafuta mkemia mkuu na nahitaji kuongea naye, kwa sababu anaweza akanipa ushauri au mawazo fulani. Mheshimiwa UmmyMwalimu pia namshukuru kwa msaada alionipa au alioutoa. Na mkemia mkuu pia wa serikali na jopo lake, kwa na serikali kiujumla. Nawashukuru tena nawashukuru na serikali kwa ujumla yote, serikali ya Tanzania na wananchi. Nisishukuru serikali tupu, Na wananchi pia waliotoa michango yao tofauti tofauti, mawazo nini, pia wote nawashukuru Watanzania.